Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Natembeya ameamua kama mbaya mbaya, na haijalishi wewe ni nani na unatoka wapi, ukigusa Western lazima utapatana naye, na nadhani kadri siku zinavyozidi kusonga umaarufu wake unaendelea kuwa mkubwa kabisa kwa kuhakikisha kabisa huko Western mambo yananyoka, mambo yanakaa vizuri, na aliwaambia vizuri kabisa kina Wetangula na Mudavadi atawatoa kwenye hesabu, na ndio kitu ambacho kinaonekana sasa hivi. So this time round ambaye anapatikana kwa matatizo baada ya kuingia huko Western ni PA wa president, na ukitaka kujua Natembeya hataki mchezo, basi you can imagine mtu ambaye anamwambia waziwazi au kubishana naye bila kuogopa kitu chochote, PA wa Ruto Farouk. Na sizungumzii tu PA, nyewe wenyewe mnajua ninapomtaja Farouk Kibet, wengi hapa mna sifa zake na mmepata stories zake kidogo kidogo, kwa hiyo inaweza ikakusaidia kujua ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo yani mpaka inafikia hatua ya mwanasiasa, yani yeyote tu kutaka kujaribu kumuonyesha kwamba wewe hatupendi hivi na hivi na hivi, basi inabidi umuogope, kwa sababu sio rahisi kupambana na mtu kama Farouk Kibet, na watakwambia na hata wenzake Natembeya watakwambia kwamba Farouk Kibet ni miongoni mwa watu ambao kuwagusa ni vigumu, yani kwenye serikali hii hapa ya William Samoei Ruto. Yes, naelewa utofauti wa Farouk na Natembeya umekuwa but again kitu ambacho kimekuwa kikifanyika ni kwamba Farouk, na sijajua kwa nini, labda focus yao kama serikali ya Kenya Kwanza ilipelekwa huko Western, but Farouk ameenda sana Western, alafu pia kuna by election Malava by election and kama broad based kama serikali wanataka kuonyesha pia dunia wananchi kwamba sisi bado tuna nafasi na ndio maana tunapambana ili tuzipate hizi nafasi za by election. Kwa hiyo yani in short, Farouk amekuwa sana Western, na unapokuwa sana Western kuna watu bila kuwazungumzia kidogo utaona kabisa umefanya kazi bure, yani lazima waongelelee kwa sababu tayari pia wana nafasi zao pale na wana ushawishi mkubwa. Unazungumzia tu wale ambao wana ushawishi mkubwa, na miongoni mwa watu ambao wana ushawishi mkubwa ni Natembeya, na ndio maana unakutaga ugomvi kati ya Farouk au viongozi wa Kenya Kwanza ambao wanaingia Western, lazima yani ugomvi unapotokea lazima natajwa mtu kama Natembeya. Natembeya waga sio mtu wa kubaki, sio muoga niseme hivyo, yani anapoletewa na yeye pia waga analeta. Sasa wanaume wanaume tukutane. Sasa this time round hii ndo kesi. Farouk Kibet has once again found himself at the center of Kenya's political storm, and this time as the target of a blistering attack by Trans Nzoia Governor George Natembeya. And in a fiery radio interview aired on September 15, that 15th September, I mean, sorry, Natembeya accused Farouk, President William Ruto's longtime aide, of behaving like a rabid dog. Unipata eh? Sio mchezo. Yani Natembeya aliamua kama mbaya mbaya, claiming his conduct is sowing discord and destabilizing the political landscape. Yani you can imagine PA msaidizi, yani personal assistant ambaye yani anasaidia mpaka kwenye kupiga madui wa okay, tunaelewa kazi ya PA, lakini hii ya Farouk sometimes inaweza ikakushangaza. So the remarks mark a dramatic escalation in tension between the two figures who have clashed repeatedly over development priorities and political influence in Western Kenya. Now, Natembeya, a rising opposition voice, has long criticized Farouk's behind-the-scenes power, alleging that he manipulates access to the presidency and undermines elected leaders. Farouk, in turn, has accused Natembeya of blocking progress and stoking division in the region. Yani kila mtu anavuta upande wake. Ukikutana na Farouk au Natembeya vipi? Mbona kama ana block development. Sasa ukimpata pia Natembeya na yeye kwa upande wake, huyu Farouk vipi? Mbona kama ananyanyasa viongozi ambao wamechaguliwa wakati yeye ni PA? Sawa, not that anamdharau, lakini anaamini PA kuna sehemu anatakiwa kufika. Yaani Ruto kampa mamlaka nyingi sana huyu PA mpaka kuna sehemu anafikaga inaonekana kama atakuja kuharibu vitu. So this latest exchange, however, goes beyond policy disagreements And Natembeya's choice of words comparing Farouk to a rabid dog was not only provocative but symbolic. It signaled a warning to President Ruto himself, with Natembeya urging the head of state to restrain his dog before Farouk's unchecked influence derails national unity. Farouk's growing prominence within Ruto's inner circle has made him a lightning rod for criticism, known for his loyalty and strategic maneuvering. Farouk is often seen as the gatekeeper to the president, wielding influence that rivals even elected officials. His frequent public jobs at Natembeya have only intensified speculation about internal power struggles ahead of the 2027 elections. For Ruto, the fallout could be significant, as opposition leaders like Natembeya rarely suffer by challenging the president's closest allies. The battle lines for 2027 are already being drawn, not just between parties but within the corridors of power. Farouk's role, once confined to the shadows, is now a flashpoint in Kenya's evolving political narrative. Whether his food fizzles or fuels a broader realignment remains to be seen. But one thing is clear, Farouk Kibet is no longer just a presidential aide. Hiyo inabidi tukubaliane. He is a symbol of the high stake drama shaping Kenya's future. Yaani ni watu ambao, yani ukiwaangalia vizuri utaona kama ni miongoni mwa watu ambao wanakaa chini kuamua nchi inaendaje. Yaani amepitiliza hiyo nafasi. And I don't know the reason why. And hii ni maoni yangu mimi. I don't know kwa mtu mwingine itakuwaje, but hii ni maoni yangu. Sometimes nafasi ya Farouk kuwekwa wazi itakuwa ni vigumu kwa sababu ya maswali mengi ambayo yataibuka. Kwa mfano, huwezi ukamweka CS. Ukimweka CS and kwa upande wa masomo kidogo inasemekana, niseme hivyo kwa sasa hivi, wacha niseme inasemekana kwamba hayupo vizuri vile, si ndio? Kwa anaweza akawa anakosa tunasemaje, kuna vipengele fulani bwana, lazima huo unavifikisha ndo uwe kwenye nafasi fulani. Kwa yani yeye ana uhuru fulani ambao sio wa kawaida na ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo unakaa chini unashindwa, huyu ndo ana uwezo wa kufika pale, amefikaje pale? Umeelewa? Kwa hiyo yani sometimes inakuwa vigumu nafasi yake kuwekwa wazi kwa sababu ya maswali ambayo atakuwa anaulizwa William kwamba huyu mtu wako umemweka hapa vipi, kasoma mpaka wapi, you know, obvious akienda pale bungeni lazima ataulizwa maswali moja mbili tatu. So, kuna vitu vingine watu wengine hawapendagi yani. Yani yeye ana bahati nzuri kwa sababu tayari kuna shortcut. Yani ni yeye tu aingie, afuate tu hiyo shortcut na aingie, na Ruto ashampa hiyo nafasi kwamba wewe kaa. Yani kama vile naibu wa rais, kama vile wewe ushawahi kuona kabisa eti mtu eti Ruto labda hata anasimama sehemu fulani alafu anasema huyu Farouk yuko hivi na hivi. Wewe ushawahi kusikia? Ana freedom fulani mpaka wewe mwenyewe unashangaa vipi? Yani ana hata naibu wa rais anamzidi, yani hatua nyingine kubwa sana. Au kwanza hao wabunge kama watoto watoto tuna wanaweza akawapanga kama watoto wadogo, na nyinyi wenyewe mwoga mnaona vitu vingi sana wakati yupo stage na vitu ambavyo waga anafanya. Hata mawaziri sometimes anatuma enda uambie hivi na hivi, ana uwezo wa kuwapanga, kaa hapa, toka, ingia huku. Ana freedom fulani mpaka unakaa hivi chini unashindwa vipi. Anaongea siasa, anaongea maendeleo, anaongea kila kitu. Yani huyo ni msaidizi ujue, na anaongea everything. Na yani anapoongea unaona kabisa power hii amepewa hii nguvu. Yani ana enjoy yani kukaa huko juu na kuambia watu inatakiwa kwenda hivi, inatakiwa kwenda hivi. So sometimes unakutaga hapa ndo shida inaanzia. Vipi huyu jamaa kashapewa mambo, kashapewa hiyo nguvu yote, sasa anaanza kunyanyasa watu, anaanza kuambia watu vitu vingine ambavyo havifai na mambo kama hayo. Na ndio maana watu wengi wanaamini kwamba huyu hapana anatuchanganya. Na mchanganyiko wenyewe unaletwa, ukiangalia hiyo nafasi yake, unaangalia matendo yake, unaangalia pia na matarajio ya watu. Yani ukimwangalia tu hivi huoni PA, unamuona mtu fulani ambaye hiyo nafasi haipo. Yani ni kama co-president, ni kama president mwingine, ni kama president anayesaidia president. Kuna president mkubwa na president mdogo, ana enjoy sana huyo, na watu sometimes hata wanaripoti kwake. Umeelewa mtazamaji wangu? So let me tell you the reason why. Mimi ni kwa upande wangu na utaniachia maoni yako. The reason why watu kidogo wanakuwa na Maswali mengi hivi kuhusu Farouk ni kwamba nafasi yake na mamlaka ambayo anayo huwaga haijawekwa wazi. Kwa nini? Angalieni, Farouk Kibet huwaga ana ushawishi mkubwa zaidi ya ule wa PA wa kawaida. Watu wengi ukiwauliza watakwambia kwamba amepewa mamlaka ya kusimamia shughuli za serikali. Sasa sio shughuli za Ruto. We understand shughuli za Ruto, shughuli za serikali ni kama kitu kimoja. Lakini kuna kumsaidia Ruto, kuna vitu vingine, kuna kusaidia Ruto na kuna kuchukulia kama, kuchukulia serikali kama ya kwako vile, yani kama ya kwetu, kama sio kama unanipa. Yani kuna utofauti tu na lazima ujitokeze, yani kushakuwa PA. Kuna PA wa mtu. Yani kuna PA wa mtu, kuna kama kuna sehemu ikifika unajua kabisa kapitiliza sasa UPA. Huyu sasa yuko level nyingi, yuko level nyingine. Kwa hiyo ni ukimwangalia vizuri, kwa mfano sasa kutoa maagizo kwa mawaziri, wewe unadhani hiyo ni kazi ya PA? Tuongee ukweli. Yaani mawaziri, cabinet secretaries, anaweza akawaambia kitu cha kufanya. Haya, angalieni. Sometimes anajihusisha na majukumu ambayo yani mara nyingi sio ya kuhusisha mshauri au msaidizi wa mtu binafsi. Yani PA na vitu vingine ambavyo anafanya lazima uviangalie and you'll be like, hii haiwezi. Huyu ni kama co-president. Yeah, so sometimes watu wanataka kujua ukweli wa namna vitu vilivyo. Like huyu ni nani? Anafanya nini? Nguvu yake inaishia wapi? Inaanzia wapi? Watu wanataka tu kujua like huyu ni nani? Anafanya kazi shughuli gani? Kwa nini? Umenipata? Na mambo kama hayo. Namba 2, yani kushindwa kwa uwazi au mgongano wa mamlaka. Anafanyaga, yani kuna malalamiko, na sio tu kwa opposition. Unakutaga yani hapa watu wanagongana yani. Yani mgongano wa mamlaka lazima inatoka. Kuna malalamiko ya wanasiasa wa kitaifa, yani mpaka wale ambao wako kwenye serikali. Yani wakuu wa yani wa ukienda kwanza mkoani. Sasa kwa mfano tunaona kabisa hapa anatembea sasa anavurutana naye. Tayari ashaingia huko ndani, ashakutana na Natembeya, ndio huwa anavurugana huko chini. So unakutaga yani Farouk naye imefika hatua ameshaingia kwenye sehemu zingine ambazo sio za kwake. Sasa kwa mfano Farouk si PA wa Ruto. Kwa nini unataka kuniambia PA wa Ruto anafaa kumwambia Natembeya kitu cha kufanya? Au yeye kazi yake nitakao kumsaidia Ruto? Sasa ukitaka kujua ukweli sasa. Aya, angaliaga nani shughuli zingine ambazo anafanya. Yani kuna namna, yani ukimwangalia Farouk anaingia kwenye majukumu ya watu wengine, alafu anashirikishwa au anashiriki katika shughuli za idara za umma bila kuwa na uwazi wa jinsi fedha yani zinavyotumika. Yani unaweza kukuta yupo kwenye hizi mikutano hizi harambee, sometimes unakuta anapiga siasa kabisa, like ni mtu ambaye anasema hii huyu ni wa UDA, huyu anafaa kufanywa hivi, yani hivyo mtazamaji wangu. So unakutaga kuna mgogoro unaanza kwa sababu sasa mtu anaona kama PA tu huyu anakuja kunivuruga kwenye mitaa yangu, mimi si ndo najua namna ambavyo nataka kuishi na watu wangu, yeye ananiambia nini? Anataka kwenda kumshauri huko president amsaidie au na vitu vingine, lakini sio kuingilia mitaa yetu huku chini ili sio nini ifanyike. Sasa atuache polepole, na most of them wanakuwa hivyo, hata wale ambao wako kwenye serikali, yani yeye kama hujapita kwake ufiki huko kwa rais. Kwa hiyo yani kuna namna fulani vitu lazima vifanyike. Lakini pia the reason why sometimes pia watu hawamkubali kubali ni harakati za kifedha hizi, ma fundraisers na uhusiano na dini. Haya, Farouk Kibet anaonekana kuendesha harambee, kuchangisha fedha kwa ajili ya makanisa hasa katika mikoa ya Rift Valley na Magharibi. And hii waga inaleta shida sana. Kwa unakuta kwamba Rift Valley, Magharibi, Western, Rift Valley. Kwa yani sasa maswali yanakuwa mengi sana kwamba vipi? Yaani ni shughuli tu za marafiki zenu, watu ambao mnahisi mna ukaribu nao, wana support or what's happening? Ni kitu kipi kinaendelea? Kwa nini msiende pia na sehemu zingine? Mbona inakuwa tu ni sehemu fulani na sehemu fulani? Kwani what's up? Kwani what's happening? Umenipata mtazamaji wangu? So vitu kama hivyo pia sometimes vinafanya bwana anakuwa na kama ugomvi na watu, na watu wanakosa kumpendea hivyo.
Kwa sababu kama angekuwa sawa, mtu ambaye yuko genuine ni mtu ambaye like hii serikali wanataka yani kuacha historia nzuri, wanataka yani serikali ya Ruto ifanikiwe vizuri, mbona hawaendi hizo sehemu mbili? Umenipata? So lazima, but again another point ni kwamba kama Ruto hapendwi, nani atampenda? Kama Ruto hapendwi, inamaanisha kuna vitu Ruto anafanya, si ndio? Yeye kama PA wa Ruto, kama mtu huyo huyo ambaye hatujamjua wa Ruto, ataenda vipi kinyume na Ruto na ana survive kwa kivuli ya Ruto? Atafanya nini? Yani once nilikwambia ticket ya kuchukiwa kitu cha kwanza, wewe penda tu Ruto. It's very simple. Penda Ruto, hebu tangaza hizo vitu zake. Oh, mimi niko hivi na hivi na hivi. Wewe hakikisha tu nitangaza hivyo vitu vya Ruto. Haya. Itakuwa ni kibarua kigumu sana kwa upande wako. Lakini utata wa kisiasa na kauli zinazo pelekea shimoni la umma. Unajua kuna muda unaingia huko ndani afu unaangalia sometimes kauli. Kauli ni yani haya maneno ambayo sometimes tunayazungumza. Yani unakuta unajua yeye mwenyewe kama PA ashaingia mitaani mpaka ashakuwa ndo hivyo public figure, ashakuwa mtu ambaye anaangaliwa kwa jicho lingine, ashafika level fulani ya uongozi. And sometimes unakuta namna ambavyo hata anaongea public. Kwa mfano juzi simliona kitu ambacho kilitokea pale kwa Sabina Chege na namna ambavyo zunguka, si watu wakuone, si huyu ukiwa naye kitandani, si kuna kauli zingine ambazo anatoa unashindwa kuelewa vipi. Alafu sasa hakuna kitu ambacho anafanyiwa. Yani hiyo ndo mara nyingi sasa ndo inaumiza watu wengi kwamba vipi wewe unamsikia alivyoongea huyo Farouk Kibet kuhusu ama Sabina Chege au nani, yani anatakiwa kuongea hivyo, so unakuta inaleta issue mwisho wa siku. So hiyo lazima pia iangaliwe. Kauli zake pia ni muhimu sana. Yani unajua ni kawaida sana kwenye nchi ambazo zimeendelea kuona watu wanachukuliwa hatua wanapofanya vitu ambavyo sio sawa. Yaani mtu kama ndo kuambiwa achana nayo inabidi achane nayo, lakini sasa huyu ana enjoy too much, not even kuenjoy sasa ndo kupitiliza kuonyeshana kwamba nina nguvu, au sisi hapa bwana tuna nguvu, tuna nguvu fulani ambayo hakuna kitu ambacho mnaweza mkatufanyia. Lakini pia masuala ya uaminifu na matarajio yasiyo tekelezeka. Unajua ukishakuwa kwenye kona ambapo wewe unataka kumsifia William Samoei Ruto, utaanza kuonekana pia muongo, kwa sababu kuna vitu vingi sana mlipromise watu. So you the more unamtetea Ruto, si obvious Ruto naye anafurahia, kwa sababu sasa ndo ukifanya hivyo anafurahia. But again ukishakuwa kwenye kona ya mimi inabidi nimsupport William, kuna vitu vingi ambavyo watu huwaga wanamlaumu William, na wewe pia utabidi umebeba tu mzigo, utafanyaje? Tayari si wewe ushakuwa kwenye hiyo kona. There is nothing you can do about that. Kwa hiyo mtu akionaga gharama ya maisha anakuona, akiona mauaji anakuona, akiona kupunguza umaskini anakuona, nyie ndo maadui. Kwa hiyo yani kuna sehemu ukishajiweka inabidi uishi hivyo hivyo. Yani kama Ruto ndo unaona kabisa hapendwi, inabidi wewe uende hivyo hivyo, enda kunaga kitu kingine. Haya, ukiangalia pia kwenye mtandao, mitandao vitu vinasambazwa sana and kuna videos nyingi tu ambazo mmeona nyie za Farouk namna ambavyo sometimes ana handle viongozi, haijawahi furahisha watu wengi. Unakuta kuna wakati ya John Mbadi ile trend, kuna wakati niliona pia Opondo Kaluma anaambiwa sifanya hivi nini, yani kuna namna tu huwaga na behave. Yani ukimwangaliaga hivi, yani ni mtu ambaye kama security fulani, sijui kama photographer, sijui kama mshauri wa rais, kama sijui speaker, kama ndo mwakilishi wa wapi, yuko sehemu zote yani. Na mitandao ya kijamii ilivyokuwa chap chap, ndugu yangu, akifanya kitu kinasambaa chap chap, inatembea, naweza nikasema hivyo. Inasambaa sana tena kwa spidi ya juu. Kwa hiyo mwisho siku hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikafanya watu wasimkubali sana Farouk. But again, kama tulivyokuambia, kama wewe unataka kuingia Western utapatana na Farouk Kibet. Hiyo inataka, no, not even Farouk, utapatana na Natembeya, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao tayari washaanza kutengeneza njia zao pale.
And wanaendelea kuonyesha kwamba sisi tuko hapa na hatubanduki, na inabidi tulete mabadiliko kwenye mitaa yetu hii. Hii inabidi tulete mabadiliko kwenye jamii yetu hii. And kwa sababu huko Western sijajua mission yake ni gani, amekuwa akienda sana, amekuwa akishambulia, anatembea sana. Wacha subiri tuone ni kitu kipi kitatokea, mtazamaji wangu. So maoni yako niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.